Bunge oye! Ndugu zanguni wa Kenya, wacha tuelezane, wacha tuelimishane mandugu zanguni. Wacheni uongo. Ninawaeleza jambo la ukweli. Kenya hii tuko na wengine wanasema sisi hatujaelimika, hatujaerefuka.
Unaona, tangu uondoke tumepata sura mpya kwa hii bunge.
Yeah.
Kwa hivyo jaribu kuelezea unatoka wapi na unaitwa nani.
Ndio. Ndio.
Kuna sura mpya hapa.
Sasa mimi naitwa Abdi Mohamed, kama patron wa bunge wananchi. Nilikuwa ofisa miaka 24 katika GSU hapa Kenya na nimezaliwa Western. Nasikia nimezaliwa Western. Mimi ni Msomali, mama yangu Msomali, baba yangu Msomali, lakini nimelelewa ndani ya watu wanaitwa Waisuka na Waitako, Basoso. Obandu banje ni Abaluya, Baikalanga na Baluya. Na hii akili ukiona mimi naongea si ya kutoka huko Garissa wala Mandera wala Wajir. Mimi mali nimetairi ndani ya Waisuka na Waitako. Na ndio hiyo akili yangu nikikumambia Kenya, mimi si mgeni, mimi ni msaliwa. Baba yangu alikuwa ni mwanajeshi naitwa 66 Battalion, alikuwa Mulinge, alikuwa ni senior sergeant yake. Idi Amin ilikuwa ni Koblo katika 3 Battalion Lanet. Unasikia? Kwa hivyo Kenya leo kabila 47 hakuna mtu anaweza kunifunza, lakini wacha tusaidiane. Hii Kenya wakati ilipopata uhuru, ndugu yetu, babu yetu Bwana Omo nani, baba ya Raila Amolo Odinga, Mr. Oginga Odinga aliyokuwa makamu wa rais, na Mr. Tom Mboya walikaa chini wakafanya njia ya hii nchi kwenda juu. Tom Mboya akaleta kitu naitwa Union. Kenyatta na Munyo Waiyaki na Dr. Kiano na Jeremia Nyaga wakaweka saini shamba kukua kwa mwaka 99. Oginga alisema, je, ukiweka miaka 99 watu watawakilisha hizi mashamba? Unajua hiyo miaka wa Kenya wamefika milioni ngapi? Leo sisi kama Wakenya hatuna mahali ya kukaa. Hapa unasikia kila siku inafunzwa ni slums. Nasikia Western ukipata Muluya watoto wanakata baba na panga, mbona hakufi? Wanapigania shamba. Kitui ni namna hiyo. Wale matapeli waliokuwa kwa hiyo serikali ya Mzee Kenyatta ndio walimiliki shamba 600,000, 800,000, 800,000, 10,000. Na huyu ndugu yetu anaitwa Gachagua. Gachagua watu wanamchukia, lakini mimi sijachukia Gachagua. I want to tell true. Nataka nikutolee ujinga kwa akili yako. Gachagua alikuwa ni Maumau. Maumau maana yake ni nini? Hata Mjaluo alikuwa Maumau, tulikuwa tukitafuta uhuru. Hata Mborana alikuwa anatafuta uhuru. Kila kabila tulikuwa tukipiga mzungu. Kweli ya Marongo. Sasa tuko wenye walikuwa kwa hiyo maserikali, mapermanent secretary, hawa ndio watu walikuja kuchukua shamba eka 500, shamba eka 600, 700, 800. Hawa ndugu zangu kina Gachagua, hawa watoto walikuwa naitwa watoto wa Maumau, walibaki kwa barabara. Watu 13, Dr. Koinange, Jeremia Nyaga, Andrew Ngumba, Koigi Wamwere, Munyo Waiyaki, Njenga Karume, hawa walichukua shamba eka 600, shamba eka 10,000. Katundu walikosa shamba, watu kijiji mzima walihamishwa, walipelekwa Mombasa. Hiyo ndio hiyo boma ndio Uhuru baba ya Uhuru alikuja akajenga shamba. Na hawa jamaa wanakatakatwa huko na Alshababu kila siku, ni Wakikuyu waliotolewa kwa hiyo boma ya Mzee Jomo Kenyatta. Hiyo kesi kotini ya kuteta. Hawa ndio wanaitwa hasla, na hasla ndio alikuja kung'oa hii nyumba 13. Na watu wanasema Ruto alifuta Gachagua. Ruto hajafuta Gachagua, sababu hii Kenya walimegawana watu wangapi? Wawili. Wale wanaitwa the businessmen in Kikuyu 13, watu wa mlima, billionaires, ndio walikuwa wamechukua hiyo shamba. Mtu wa pili ni Mwingereza. Mtu wa pili ni nani?
Mwingereza. Ukienda pale Flospan ya Queen Elizabeth, ukienda Koru mali na chimbwa mchanga ya maini ni ya nani? Ni ya Queen Elizabeth. Kwenda hii Bamburi Cement, hii shamba kubwa iko hapa Ukambani, yote ni ya nani? Ni ya Queen Elizabeth. Ndio Mama Ngina wakati huyu jamaa alisema tuende tukule kondoo, akajua ile shamba ya bilionea 13 ambayo iko ndani ya Central inaenda. Nasikia wakati kondo yake ilikuliwa, ndio alienda kuingia kulia mbele ya nani? Ya King nani? Huyu kijana wa Queen Elizabeth mwenye alikuja hapa juzi, King Charles. Na alipokuja hapa hajauliza Ruto kitu kingine, akauliza where Mr. Raila Amolo Odinga. Pigiwa simu na akakuja. Na baada huyo alipokuja akaambia, sikia, kama hawa jamaa hawa Kikuyu wamekula kondoo ya Mama Ngina, mimi mwenyewe hali yangu iko hatari, na huyo adui ni hii mtu kwa nyuma yako. Okay, si mbaya. Wewe unaweza kupigana na mwamba ingine mzito kuliko wewe. Unaweza pigana? Huwezi pigana. Wenye wanauza Western viazi sahii kwa masoko ni wa Makikuyu, ni mandugu zetu, hatukatai. Wale walitimuliwa kutoka Molo ni mandugu zetu. Raila Amolo Odinga alisimama ndani ya Molo wakati watu wanachomwa, alifunga bendera akiwa yeye ni minister. Alilia juu ya hawa Kenya wanauawa, akapiga katika simu ulimwengu mzima. Mahakama ya kimataifa yote ilichukua hatua. Si mnajua ama hamjui? Sasa mimi sikudanganyi wewe. Hii watu wanaitwa Wajaluo hawa, na hawa watu wanaitwa Waluhya hawa. Kutoka Kenya ilipata uhuru, hawa ndio wasomi wawili, namba 2 na namba 3. Mkikuyu akuwe namba 1 sababu yeye ndio alikuwa serikali. Mimi kama Mborana ama mimi Msomali nilichukua degree 1986. Huyu ndugu yangu hawezi kutawala. Nataka uliza, huyu hawezi tawala. Huyu Mkamba ndugu yangu hawezi tawala. Mwaka iliyopita alitusaliti, ambao kiti inaenda kwetu 2007 alienda kupatia Kibaki mkono. Kumwambiwa nini? Ni ngema. Kweli ya Marongo. Na leo nataka nikupe siri kubwa ambao ujue. Ngoja nimalize hii bili. Huyu Uhuru Kenyatta juzi wakati alienda Matanga, walipokuwa na Ruto, hajamaliza 3 hours akaenda town, mahali inaitwa Octopus, kupiga chupa yake ya whisky. Saa ile Ruto ameingia ndege kurudi Nairobi, yeye akarudi kwa Aida. Akaenda kukaa na kina nani? Na hiyo plani yake yeye ndio alileta Matiang'i. Na Matiang'i anataka kuweka nyuma yake Mohoho. Ndio kizuri arudi kukula ile nyama fra. Kwani Kenya bila hawa hakuna mwanaume mwingine? Sisi tunasema kama Oginga Odinga hajazikwa kama vile alizikwa Rais Mwai Kibaki, hajazikwa vile Moi alizikwa. Raila Amolo Odinga leo Ruto amemzika yeye kama mfalme wa Afrika. Sisi tunasema Ruto tosha. Sikudanganyi wewe. I tell you true. Wacha uongo. Tunasema tunataka Ruto agreement yetu ni 10. Ruto agreement yetu kama ni ODM ni 10. 10 hiyo ni nini? Tunataka kabla ya miaka 5 katiba ibadilishwe. Ikiwa rais atatoka Western, makamu rais atatoka Northeastern.